Italia parapanda, parapanda Italia parapanda,
Na wateule.
wamekwisha chinjiwa baharini. Hivi kwani tunaimba wimbo ndugu yangu?
Eh?
Yamenikuta, mimi yamenikuta.
Anakwambia tuseme parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda.
Parapanda parapanda, nao wagombea wamekwisha, wamekwenda,
Wao eh? Watakuwa wamekwisha kuondoka kwenda kumlaki nazo kula mavumbini.
wamerudi majumbani.
Kwisha habari zao.
Kwisha habari.
Tuliwaambia kwamba miaka 5 sio mingi.
Sio mingi, watarudi tu.
Miaka 5 ni kama siku moja. Mmoja ameulizwa leo, ameulizwa jana kwamba bwana wewe miaka 5 ulikuwa wapi?
Bwana, ulikuwa wapi? Umetuacha kama yatima.
Ujue sisi wabunge tuna makazi sehemu mbili, Dodoma na majimboni.
Tuna makazi na majimboni. Sasa majimboni mbona unaonekana?
Nilikuwa makazi ya Dodoma, huku unakuja kutafuta nini?
Leo miaka 5.
Chale.
Chai parapanda.
Parapanda imelia pale pale.
Tarehe 23 leo, 22.
Leo.
Parapanda ndugu yangu, misiba hii.
Kumbuka mtazamaji wa Matukio Daima kwamba leo ni tarehe 23.
23 leo.
Tarehe 23 siku ya Jumatano.
Na wewe tulikuwa tumekupoteza sasa. 22. Umechanganyikiwa na uliomba nia.
Bwana, yani matokeo yanachanganya.
22.
Kumbuka ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwaka 2020 na kipindi hewani ni mjadala magazetini, ambapo mimi naitwa Francis Godwin.
Mimi naitwa Hassan Mgonja.
Na magazeti ambayo tutakwenda kuweza kusomea ni magazeti ambayo tayari yamekwisha kufikia, na ukiingia katika mtandao wako wa
Matukio Daima .media.
www.matukiodaima.media.co.tz utapata, au unaweza ukapakua application ya Matukio Daima utaweza kuungana naye. Leo tunapata shavu sana na maji Mkwawa, maji ya nyumbani. Nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza. Sisi kila siku tuko nyumbani.
Ya nyumbani kwanza.
Kila siku. Sasa hawa wanakaa miaka 5 ndo wanarudi.
Yaani
Kazi wana.
sisi nyumbani kwanza.
Sisi nyumbani kwanza bwana.
Maji Mkwawa.
Mcheza kwao hutunzwa.
Hapa hapa Iringa. Maji makubwa unaweza kunywa mwezi.
Bwana.
Mimi nimeanza kunywa.
Afya.
Yaani haya ukimaliza maji.
Wewe naika sio mzoefu wa maji.
Yaani haya ukimaliza basi.
Ake wengine wanasema oh, amewekwa hapo kunywa. Ndugu yangu, mbona una haraka sana?
Haya maji Mkwawa, yani maji Mkwawa ni maji ambayo yana taste nzuri sana.
Maji sana. Mimi kila siku iendayo kwa Mungu huwa najitahidi nipige hizi chupa hata mbili kiafya.
Mimi mbili wasimalizi makubwa.
Ndio, najua hujazoea.
Makubwa mno.
Najua hujazoea.
Kunywa maji kipaji. Maji chupa kubwa mno. Mtazamaji, kwamba Mkwawa ndio ambao wanatuwezesha kuweza kukuletea magazeti kwa siku ya leo, na ni maji ambayo yapo katika chupa yenye ujazo mkubwa kuliko chupa nyingine yoyote, lakini buku tu,
Buku tu lita 1.5 kwa shilingi 1000 tu.
hawana gharama. Lengo kwamba kila mmoja anywe maji, lakini kwanza nyumbani kwanza, lakini si nyumbani kwanza. Hata we mkazi wa Dar es Salaam, wapi Mwanza, wapi wapi wapi, uliza maji Mkwawa, utaona jinsi ambavyo yanakupa la duniani.
Maji Mkwawa.
Sio unakunywa bora mradi maji tu dukani, kwamba unasema nataka maji maji, sema nataka maji Mkwawa. Sasa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa ambayo imeandikwa ni inayosema labda matokeo yapinduliwe. Ndiyo hatima ya vigogo wateule wa rais walioshindwa kura za maoni ya ubunge CCM. Askofu Gwajima, Wasira nao wabwagwa, waandishi wasanii waangukia pua. Sema kwenye waandishi hapa, nyie mmeacha kushika kalamu mnaenda huko, yamewakuta
Mnaenda huko aise. Tamaa. Tamaa ndogo.
Tamaa mbaya
Chunga tamaa. Nani anaitwa nani ule 20%? Mimi chunga tamaa mbaya.
tu nini anaivaje nini?
Tuliza roho yako, tuliza nafsi yako.
Tuliza roho yako, jali mapungufu yako.
Kubali mapungufu yako. Wewe hujawahi kuwa msanii, tulia.
Nani?
Mimi nina
Lakini pia Gazeti la Mwananchi habari nyingine inasema Chadema yaanza mchujo urais, Lissu kutua. Nyingine inasema uchaguzi mkuu kufanyika Jumatano Oktoba 28, wengi wapongeza. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni ambayo inasema nani nani uchaguzi wa rais wa muungano. Hili ni gazeti la Mwananchi.
Mamaliza.
Nishamaliza. Sina mambo mengi.
Una mambo mengi. Mimi nina gazeti la Afrika Leo, lakini kichwa cha kwanza kabisa cha habari hapa na ni kauli kutoka kwa Majaliwa, ulinzi wa wananchi ni kwa Watanzania wote. Ulinzi wa nchi ni kwa Tanzania wote. Ni ukurasa wa pili, habari hii inapatikana kwa kirefu zaidi. Lakini CCM mwelekeo mpya. CCM yapata mwelekeo mpya ni baada ya kujikita kutatua matatizo ya wananchi. Wasomi wasema sasa kinaendeshwa kisayansi. JPM Dr. Mwinyi watabiriwa ushindi wa kishindo katika uchaguzi ambao tumekubaliana unafanyika Oktoba 28, uchaguzi mkuu.
Yani huyo tayari kashapita huko. Unajua mimi mwenyewe nitakiwa kwenda kuchukua fomu kule. Gazeti la Uhuru linasema kwamba matokeo ya kura za maoni yatega ma RC, ma DC, RAS ni wale waliotia nia kwenda kuwania ubunge kupitia CCM na kuacha nafasi zao za uteuzi walizokuwa wakizishikilia. Na hii haina mjadala. Mheshimiwa Rais alishasema kuwa acha tamaa, ridhika na kile ambacho ulichonacho. Sasa kama wewe, bila kumung'unya maneno, kama wewe uliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkuu wa mkoa, umeacha mkoa wako, umeacha wilaya yako, umeenda kwenye siasa, mimi nafikiri labda wewe siasa unaipenda zaidi. Siasa unaipenda zaidi. Kama umeshindwa kura za maoni, ungana na aliyeshinda ili uwe mpambe wake, uwe kampeni manager wake, mwisho wa siku akuteue katibu ofisi ya mbunge. Huku tuachie sisi. Tuachie wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ambao tumetulia kama akina Kasesela, akina Alihapi, akina Chalamila, hamna shida.
Hawana pressure, hawana pressure, wanakula maisha taratibu taratibu, wanakula maisha.
Wewe usienda kwenye siasa. Wewe DC si ulienda kwenye siasa ukaacha ofisi. Kumbe wewe si unasema ni kada namba moja, kada namba moja yani unasema ni kamisa wa siasa. Basi nenda uhakikishe kwamba huyo ambaye mlikuwa mnashindana naye kiroho safi kabisa amekupiga chini, lakini uhakikisha kwamba ameshinda. Na mimi namuomba Mheshimiwa Magufuli hawa asiwarudishe, ili ifundishe kwa watu wengine, hawa asiwarudishe.
Akazi hapo hapo. Iwe fundisho.
Yaani kwamba nafasi zao walioteuliwa baki hapo hapo. Nyie mtaenda kulima mchicha.
Iwe fundisho. Iwe fundisho.
Mtaenda kulima sasa yule nani mje
Sasa Dar es Salaam mchicha unaenda kulimia wapi ndugu yangu?
si kuna nani, kuna mito kule nani ile nini pale Jangwani.
Unaenda kulimia Jangwani au?
Lakini pia anasema baadhi ya wachambuzi wakumbusha nasaha za makamu wa rais Mama Samia.
Tatizo.
Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ni inasema uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano, na habari nyingine inasema makada maarufu waendelea kung'ara kura za maoni. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Asante. Mimi hapa na gazeti la Majira. Habari ya kwanza kabisa hapa inasema TPSF kuunganisha wadau wake nchi nzima, lakini vile vile NEC yaweka hadharani ratiba uchaguzi mkuu, lakini HESLB yaanza kupokea maombi ya mikopo mwaka 2020 2021. Lakini habari nyingine, mahakamani wakidaiwa kutakatisha shilingi bilioni 1. Kichwa kikubwa kabisa cha habari katika gazeti la Majira, wapinzani waliojiunga CCM waisoma namba. Wajumbe watumia kampeni ya CCM na kijani iliyokolea kwa kuwagaragaza watoto wa vigogo waangukia pua. Mawaziri Magufuli waendelea kupeta,
Wapinzani walioangukia
waangukia pua.
anasema ule nini ule wimbo wao
Mwaka huu wataisoma au sio?
nini si nini anasemaga wataisoma Wacha waisome namba ule mwingine.
Nimekula pozi kuna hapa.
Hatujifichi, hatujiui, CCM mbele kwa mbele.
CCM hatunywi sumu.
Hatujifichi, si nani?
Sasa hawanywi sumu, hawanywi uji wala chai.
Hamna kurudi, hamna kurudi upinzani.
Yaliyokuta hawezi kula uji wala chai.
Ila wanaweza karudi, sio wanasema bwana yeye huku nako hakuna demokrasia.
Maana chai haipandi. Sasa nakumbuka Mwalimu Nyerere, hayati Julius Kambarage Nyerere alisema tuangalie hawa wanasiasa. Alitumia lugha moja ngumu kidogo, akasema haitakiwi kuna kuhamahama, leo hapa kesho kageuka huku tena wananunulika, kuna bei zake, haitakiwi hivyo. Huyo sio
Kuhama sio kununulika. Kuhama kwamba unaenda kuangalia kwa sababu huwezi kufanya jambo lolote pasipo kujifunza kwa jirani. Wameenda kujifunza siasa ya huku ikoje na ya huku ikoje. Huku kwa kina sasa nani huku Chadema sijui wapi wapi wengine kwamba viongozi wa vyama hivyo wababe. Wanakuja huku kuangalia. Sasa huku kumbe huku ubabe wa huku wapiga kura wenyewe kwamba hawajawazoea.
Kwamba huko hamna ubabe. Wapiga kura je ndio wameshika kichinjio.
Hawajazoea siasa za kusema zungusha zungusha.
Habari ambayo imenikaa hapa kutoka katika gazeti la Majira ni kuhusu siku ya Jumatatu. Tundu Lissu kutua nchini Jumatatu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tuone yaliyomo yamo.
tushone suti, tushone suti.
Unataka suti?
Hey.
Haya, nenda kapime.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo nasema vilio vicheko. Upepo wa mapinduzi wasomba mawaziri Zanzibar. Wabunge maarufu waliounga juhudi waangukia pua, mawaziri wa JPM wazidi kung'ara. Na habari nyingine ni inayosema uchaguzi mkuu sasa kufanyika siku ya Jumatano. Habari hii imepambwa na picha kadha wa kadha, lakini habari nyingine inasema Makonda atoa neno mchakato wa ubunge jimbo la Kigamboni. Makonda ameshinda, si ameshinda kule?
Ameshinda na njaa.
Na wewe anakuwa mkuu, huyo alikuwa mkuu wa mkoa, zile wilaya, yale majimbo yote yalikuwa chini yake, yeye ndio alikuwa rais wa mkoa.
Ameshinda na njaa. Si alikuwa. Sasa akaona itoshe.
Sasa rais wa mkoa uende kuangushwa na nani? Na jimbo moja.
Matokeo.
Atakuja kuteuliwa.
Ni matokeo.
Atateuliwa.
Ni matokeo. Naomba tukubaliane nao. Mimi nina gazeti hapa la Jiji, CCM hai Mbowe tafuta kazi nyingine. Uchaguzi mkuu 2020, CCM ushindi asubuhi Oktoba 28, JPM anatosha.
Kwa upande wake tukiachana na habari hizo ambazo zimepewa kipaumbele, lakini kwa upande wake habari za michezo tutakwenda kusomea gazeti pekee, gazeti la Mwanaspoti. Hali stori kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema kocha AS Villa yaja Yanga yanafurahishwa, lakini pia habari nyingine inasema Simba wataua, na habari nyingine inasema maisha ya bondia Mbongo Ulaya, na habari nyingine inasema Boko Kapombe tatizo Zanzibar, tatizo Azam FC. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku ya leo. Na mimi nafikiri kwamba Mwanaspoti ndio ambao ameweza kutuhitimishia ungwe hii kabla hatujaweza kwenda studio namba 2 kuweza kukutana na mgeni wetu ambaye tutakwenda naye kwenye mjadala wa takriban dakika 2-3 na kuweza kuzungumza naye.
Yes, lakini kumbuka
Lakini kabla hatujaondoka, mimi niweze kupongezeni sana wale wote ambao wameweza kushinda kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hongereni mlioweza kushinda kura za maoni ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sahihi.
Naamini Tanzania vyama ambavyo vimeweza kufanya mchakato wa kidemokrasia ni hivi viwili tu ambavyo vimeweza kufanya kura za maoni.
Ndio.
Tunasubiri vyama vingine, ACT Wazalendo, uchaguzi kura za maoni sijui lini, CUF, NCCR na chama cha Daudi Masasi. Chama gani kile? Cha yule jamaa nani DP sijui.
Si.
Kwamba nafikiri kwamba na nyinyi muweze kufanya sasa kura za maoni tuweze kuangalia kwamba haya ambayo mmeona huku tuweze kuangalia na kwenu waliohamia kwenu pia, na huko wanaangushwa au huko wanapitishwa tu wanapewa Bwana, twende studio namba 2.
Unapewa tu majina. Haya. Kabla ya kwenda studio namba 2, kumbuka kila siku tunaendelea kukupa habari moto moto, Matukio Daima TV online. Lakini katika Twitter unaweza ukatupata kupitia TV Daima, na kwenye akaunti zetu za Instagram ni Matukio Daima. Karibu sana, tuendelee kwa pamoja. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili usipitwe na matukio tunayorusha kila siku, kila saa, kila dakika. Matukio Daima, moto wao.
Matukio Daima, habari wakati wote.
Kama hivi.
Asante sana, asante sana wadhamini wetu Maji Mkwawa, maji kutoka mkoani Iringa.
Cheers.
Nyie ndio ambao mnatuhakikishia uhai, bila maji huwezi kuishi.
Na sisi hatutaimba Parapanda Italia kwa sababu maji Mkwawa.
Muda wote tunatumia maji Mkwawa. Karibu sana studio za Matukio Daima.
Asante sana.
Na as nice kwamba tunataka uweze kutuambia labda wewe ni madhara gani ambayo amekupata kuweza kuanguka kwa